Huu ni mwendelezo wa sizoni ya The Kingdom na hii ni episodi yake ya 4. Kama tulivyoweza kuona episodi zilizopita, sakata la Crown Prince kuweza kupigana na mazombi baada ya kuweza kutoka kwenye jumba la kifalme kumfuata daktari ambaye alikuwa anahusika na kumtibia baba yake ili apate kutambua kwamba mfalme yuko hai au amepoteza maisha. Na hivi leo katika episodi yetu ya 4, filamu inaanza baada ya watu wote wa serikali kuweza kuchukua boti iliyobaki na kuondoka nayo kisha kuacha raia wake nyuma. Na mtaalamu Muyong Crown Prince alipofika alikuta wananchi wakiwa wamebaki wakiitazama boti ikiishia, wakiwa wamekiuka amri ya Crown Prince ambaye aliwaambia waweze kuchoma mili yote ya mazombi ili wasiweze kuamka nyakati za usiku. Wananchi hao wakiwa wamebaki hawana matumaini, waliweza kumgeukia Crown Prince na kumuuliza kwamba anakwenda kufanya nini. Crown Prince akiwa anajiuliza nini aweze kukifanya kuweza kuwasaidia wananchi wake. Bibi Siobi ambaye alikuwa ni daktari aliweza kuambia ya kwamba tuelekee katika nyumba ya Julio. Nyumba ile kwa sasa ni salama, endapo tukienda kule tunaweza tukajikinga kwa usiku huu mmoja. Hivyo Crown Prince akamlisha wazee na wagonjwa waweze kupanda kwenye wagoni pamoja na watoto wadogo, na wengine waliobaki watakwenda kwa kutimua mbio, sababu jua lenyewe lilikuwa linaendelea kuzama. Hivyo wakichelewa, wakikutwa wakiwa bado hawajaingia katika eneo la Julion, zombi watawageuza kuwa kitoweo. Safari pindi ilivyokuwa inaendelea, wananchi wakizitimua mbio, ghafla jua nalo likazama, hivyo mazombi yakaanza kuamka sehemu yalipokuwa yamelala. Watu hawa ikabidi wazidi kuongeza spidi kuelekea katika nyumba yenye usalama zaidi. Lakini kwa bahati mbaya, wagoni moja upande wa tairi moja liliweza kukwama kwenye jiwe, na hii kupelekea baadhi ya watu waliokuwemo mle kuweza kuanguka chini. Crown Prince pindi alivyoona vile, ilibidi kurudi kuweza kuwasaidia watu hawa, na hata bodyguard wake naye aliweza kurudi kuweza kumpa msaada Crown Prince kuweza kutoa ili wagoni sehemu hii ilipokwama. Lakini pindi alipokuwa anaendelea, zombi nao akazidi kuamka, hivyo bodyguard wake akamwambia Crown Prince aweze kutoroka sehemu hii na aweze kuiacha hii wagoni. Lakini mtaalamu alikataa, akamwambia kwamba hawezi kuwaacha watu wake wakaangamia. Yeye hahitaji kuwa kiongozi mbaya kama wale watu ambao waliwaacha wananchi peke yao na kisha kutoroka na meli. Umoja wao na juhudi zao waliweza kufanikiwa kuing'oa iwagoni sehemu ambayo ilipokuwa imekwama na kisha kuendelea na safari. Lakini wagoni ya kwanza ambayo ilikuwa imetangulia pamoja na raia wachache waliweza kufanikiwa kuingia katika jumba la Julion. Hivyo kazi ikabaki kwa Crown Prince pamoja na watu waliokuwa wamebaki kwenye ile wagoni ya pili. Mazombi nao wakiwa tayari wameshaamka wakaanza kuwafukuzia Crown Prince pamoja na lile wagoni, lakini kwa msaada wa sniper hatari mtaalamu Yongsin alifanikiwa kuwakalisha mazombi kadhaa na kumsaidia Crown Prince na kufanikiwa kuweza kuingia katika jumba la Julion na kuweza kufunga mlango. Walivyoingia ndani waliweza kujipanga na kukaa mkao wa kula, kila mmoja akaweza kuchukua silaha endapo zombi akiweza kujichanganya kuingia ndani basi aweze kumkabili. Na nyakati za usiku pindi zilipofika, tunarudi kwa wale maafisa wa serikali waliokuwa ndani ya meli wakitoroka sehemu hii kuelekea Sangju. Leo hii wakiwa wamekaa walisikia upande wa chini kama boksi linagonga gonga. Walivyoshuka chini waliweza kumkuta mama akiwa amesimama pembeni ya boksi lile ambalo alikuwa amembeba mwanae aliyegeuka kuwa zombi. Watu hawa pindi walipofika na kufungua lile boksi, huyu mwamba aliweza kuwatafuna watu wote. Na kisha tunarudi katika upande wa Julion ambapo watu wakiwa wamekaa wakijilinda dhidi ya mazombi. Na leo Crown Prince anamwambia bodyguard wake aweze kuwapatia raia wake chakula cha kutosha. Watu hawa walivyoona moyo wa Crown Prince waliweza kusimama na kumshukuru mtaalamu wetu kwa kitendo cha kutoa maisha yake na kuweza kuwasaidia. Na bodyguard wa Crown Prince aliweza kumuuliza mtaalamu ni nini anakwenda kukifanya kupigana na waziri mkuu ambaye ni adui yake. Crown Prince akamwambia ya kwamba mimi ninaelekea Sangju kuweza kukutana na Lord Ani ili niweze kupata msaada. Na sniper wetu Yongsini pindi aliposikia wanaelekea Sangju aliweza kuambia ya kwamba mimi ni mzao wa sehemu hiyo na inaifahamu vizuri sana, na kama mkihitaji msaada wangu Kuwapeleka basi nitawafikisha salama kwa kupita shortcut. Lakini bodyguard wa Crown Prince aliweza kumsihi mtaalamu wetu akamwambia kwamba asiweze kumwamini Yongsini, kwani uwezo wake wa kuweza kutumia silaha ni uwezo mkubwa, lakini pia mtu huyu hajulikani asili yake ni wapi. Na kwa kuwa tayari kulikuwa kumesha kucha, hivyo ghafla wakasikia mlango unagongwa. Watu wote wakaweza kushtuka na kuweza kujiuliza ni mtu gani anaweza kugonga mlango nyakati hizi. Lakini ghafla ilisikika sauti kwa upande wa nje ikimwita Crown Prince kwamba yeye ni msaliti wa taifa lake, hivyo wanamhitaji atoke nje waweze kumpeleka katika mahakama ya kifalme ili akajibu mashtaka. Crown Prince akiwa bado analeta ubishi, watu hawa wakaanza kupiga mishale ndani ya hii kliniki na kuua raia. Crown Prince akaanza kujilaumu kwamba yeye ameweza kusababisha watu hawa kupoteza maisha, lakini Sniper Yongsin akaweza kumtikisa aweze kuchukua maamuzi ya haraka, na huku jeshi la Kamanda Lee ambalo lilikuwa limetumwa kuja kumchukua mwana wa kifalme likafanikiwa kuvunja mlango na kuingia ndani, lakini pindi lilipoingia ndani lilikuta hakuna mtu hata mmoja, pasipo kujua kwamba watu wote wameweza kukaa katika position ya kupigana vita. Na kwa kuweza kushirikiana waliweza kuwakalisha watu wengi kutoka katika jeshi la kifalme, lakini pia Crown Prince pamoja na bodyguard wake waliweza kufanikiwa kutoka nje ya jengo lile na kuelekea msituni kwa lengo la kuwatoa wanajeshi hawa katika jengo hili. Njia hii ilifanikisha kuua wanajeshi wengi, lakini pia wale waliokuwa wamebaki ndani waliweza kumaliziwa na mtaalamu Yongsini pamoja na bibie Siobi. Moto ambao ulikuwa umewashwa katika sehemu aliyokuwepo Crown Prince, moshi wake uliweza kuonekana mpaka kwa Lord Ani, lakini pia mawaziri katika ufalme wa Goguryeo waliweza kuona hii hali, hivyo wakaweza kushtuka, wakaona kwamba hali ya kivita imeweza kuwadia. Na kwa hali hii wakaanza harakati za kwenda kumuona mfalme kwa nguvu, sababu ilikuwa imepita kitambo kidogo mfalme hajapata kuonekana. Lakini katika safari yao waliweza kukutana na malikia ambaye aliwakataza kuingia katika chemba ya mfalme. Lakini ghafla alitokea Waziri Choi ambaye alimwambia malikia aweze kuwaruhusu watu hawa waende kumuona mfalme. Na pindi watu hawa walivyofika, jua lilikuwa limeweza kuzama, hivyo mfalme aliweza kukurupuka kutoka kwenye kitanda chake na kuhitaji kuwavamia watu hawa, lakini kwa kuwa mfalme alikuwa amepigwa cheni hakuweza kufanikiwa. Na hapa Waziri Choi akatumia uongo kuwaambia mawaziri wenzake ya kwamba kuna virus ambao wameenea katika Goguryeo wanaosababisha mtu ageuke kuwa zombi, na hivyo mfalme ni mmoja kati ya wahanga wa watu hao, na amekuwa kwa kitambo kidogo, na hapa yupo katika harakati ya kuweza kutafuta dawa ambayo itaweza kumfanikisha mfalme wao aweze kurudi katika hali ya kawaida. Choi alificha kwamba mfalme tayari ameweza kupoteza maisha, sababu alikuwa anahitaji mwanaye ambaye alikuwa ameolewa na Crown Prince, na kwa wakati huu alikuwa ni mjamzito aweze kufikia wakati wa kujifungua ili mtoto atakayepatikana aweze kuwa mfalme wa nchi ya Goguryeo na yeye aweze kuimiliki nchi kihalali. Lakini pia hapa tunaonyeshwa kipindi kilichopita ambacho Choi alikutana na mwanaye na kisha kumkumbusha kwamba asiweze kujisahau, kwani yeye ndio amemfanya kuwa malikia wa taifa lile. Lakini pia alimpelekea kichwa cha kaka yake na kumwambia kwamba hakika hatomsamehe Crown Prince kwa kitendo alichokifanya cha kumuulia mwanaye mpendwa. Na Choi kwa kutumia nafasi hii aliweza kujichukulia nguvu kutoka kwa mawaziri wote, na kuanzia wakati huo mtaalamu Choi akawa na nguvu na amri katika ufalme wa Goguryeo. Hapa ndipo tunafikia mwisho wa episodi yetu ya 4 ya The Kingdom, lakini usikose mwendelezo wa episodi yetu ya 5 kuelewa ni kipi kitaendelea kwa Crown Prince, lakini pia kwa Waziri Choi. Je, atafanikiwa kuweza kuishika nchi ya Goguryeo kutumia njia ya mazombi?